Hello, ebana, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Gabriel Bahati, ni mfanyakazi kutoka kwenye Mzawa Media. Kwa siku ya leo nataka nizungumzie jambo fulani hivi kwa sababu sisi media tunahusiana na mambo mbalimbali, burudani, mipira na vitu kama hivyo. Kuna mambo ambayo yanakuwa yanajitokeza hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinakuwa vina make headline na kutrend tunakuwa tunaenda nazo sawa. Sasa kwa siku ya leo nataka nizungumzie kwa upande wa sanaa. Sanaa tunajua ni soko huria. Kwa hiyo ni soko ambalo kidogo linahitaji gharama kwa baadhi ya wasanii ambao ni chipukizi. Kuna wasanii wadogo wadogo ambao wao wanataka kufanya kazi vizuri, lakini sasa kutokana na changamoto za kipato nini, hivyo ndo vinawafanya wanashindwa kufikia malengo ambao wao wamejiwekea. Kwa hiyo unajikuta mtu anajua kuimba, yupo kijijini, anashindwa kujua apitie wapi ili afikie malengo ambayo amejiwekea, ambayo inaweza akamfikisha kufikia kwenye level ya juu ya sanaa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto pia. Sasa sisi kama Mzawa tulijaribu kukaa na management nzima tukafikiria kwamba ni nini tukifanye ili tuhakikishe tunawasaidia hawa vijana ambao wana vipaji vyao wamekaa navyo na wanashindwa kujua ni nini wafanye ili kuhakikisha wanainuka juu kutokana na vipaji walivyo navyo. Kwa sasa sisi kama Mzawa tulikaa na management tukapanga, tukawa tumefikiria tutengeneze kipindi ambacho kinaitwa Kipaji Chetu. Kipaji Chetu ni kipindi ambacho tulikiandaa hapa hapa Mzawa Media kwa ajili ya kufufua angalau vile vipaji vya vijana ambao viko chini. Unajikuta mtu ana kipaji lakini sasa anashindwa kuonesha kipaji chake. So media kama media ni vitu ambavyo vina make contact na watu kidunia, kwa sababu kama wewe utafanya kazi ukiweka kwenye media, media ndio itaifikisha kwa watu, itasikiwa na dunia nzima. Kwa hiyo sisi kama media tumeamua tutumie hii fursa tufuatilie vijana wote ambao wana vipaji, tuongee nao, waoneshe vipaji vyao, halafu hivyo hivyo vipaji vyao tutakuwa tunarusha sasa kupitia hapa hapa Mzawa Media. Wewe utaona uwezo wa vijana hawa, sababu kuna watu ambao wanahitaji wasanii wa kuimba, kuna watu ambao wanahitaji wasanii wa kuigiza. Kwa hiyo tukaamua tutengeneze hiyo, itakuja kusaidia. Kuna mtu ambaye atataka kupata wasanii wa kuigiza, sasa kupitia Mzawa Media atakutana na vijana ambao wamejitambulisha wakaonesha pia na vipaji vyao. Sasa kupitia hivyo vipaji ambao wamevionesha, anaweza akawaona, akawakubali, akawa amewachukua na kuweza kufanya nao kazi. Kwa hiyo pia inasaidia watu ambao wanatafuta wasanii, pia inamsaidia msanii mwenyewe ili kupata fursa ambayo inaweza kumsaidia kujikwamua kiuchumi na vitu kama hivyo. Tulibahatika kutembelea vijiji mbalimbali, tutembelea maeneo ya wilaya ya Kwimba. Tulifika Kwimba kama unavyoona video hii inapita, tumeongea na vijana wengi wengi wenye vipaji, lakini baadhi yao waliongea, walionyesha vipaji vyao. Wenye vipaji vya kuchekesha walichekesha, wale wenye kipaji cha kuimba waliimba pia. Kwa hiyo vijana walionyesha vipaji kweli. Tuliona kwamba vijijini kuna vipaji, watu wana vipaji vizuri, wanaimba, wanacheza. Kwa hiyo in short, katika pitapita zetu tukotembea tumekutana kweli na watu wenye kipaji, japo ilikuwa ni mwanzo. Sasa baada ya kugundua kwamba vijana wana vipaji, basi tuliamua sasa kwamba ili liwe mwendelezo. Umeona, tukaamua kwamba ili swala liwe mwendelezo ili tuhakikishe tunafufua vipaji kwa vijana wengi. Tulikuwa maeneo ya wilaya ya Kwimba na tutatembea wilaya nyingi zote zilizoko hapa mjini Mwanza, tutatembea, tutatafuta vijana wenye vipaji. Kwa hiyo tunaomba tu ushirikiano wenu, muweze kutupatia ushirikiano tunapokuwa tumefika kwenye maeneo yenu kutafuta vipaji kwa vijana, basi muwe mnatupa ushirikiano na vijana pia muwe mnajitokeza kwa wingi ambao mna vipaji. Tulizunguka maeneo mengi, japo tulikutana changamoto nyingi. Tulikutana changamoto, kuna watoto, kuna jikuta mtoto mkubwa anasoma halafu ajui Kiswahili. Kwa hiyo ni beri ambayo tulikutana nazo, kwa sababu beria inakuwa beria ya lugha. Wewe unaenda kutafuta vipaji, unaongea lugha ya Kiswahili, lakini unakutana na watoto ambao hawajui lugha ya Kiswahili, wanaongea Kilugha tu. Kwa hizo ni changamoto. Kama unavyoona huyo mtoto hajui kabisa Kiswahili, kwa ni yeye na Kilugha. Kwa hata ukiwa unamuongelesha Kiswahili, yeye anakuongelesha Kilugha. Kwa hiyo ndo baadhi ya hizi changamoto.
Baba yako anaitwa nani? Baba yako anaitwa nani?
Na anakwambia huyu mtoto kwamba ni mwanafunzi. Sasa
Yaani hawa hawaelewi Kiswahili wala nini. Eh? Lakini ukimuuliza anasema anasoma. Sidhani kama walimu huwa wanafundisha Kilugha au wanafundisha kitu gani.
ni changamoto pia ambayo ilikuwa inatufanyaje, ilikuwa inatutia Shida katika tour yetu ambayo kwa tumepita, tumezunguka maeneo mengi, tumepita, tumekuta watu wanachota maji kwenye maeneo kama unavyoona hiyo video. Tukajaribu kidogo na sisi kucheza cheza na hivi vitu vya vijijini kidogo, ili tuweze kufanya nini, ili tuwe na uelewa kidogo, kwa sababu na sisi pia tunategemea kujifunza kutoka kijijini. Kwa hiyo naomba nikualike wewe uweze kutufuatilia pia, utupe ushirikiano katika media yetu tunavyokuwa tunafuatilia hivi vitu, kufufua vipaji kwa hawa vijana wetu. Asante sana, nashukuru sana.